Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Siku ya jana nilikusogezea story kuhusiana na kuondoka kwa striker ambaye alisajiliwa Simba Sport Club hivi karibuni kwa mkataba wa miezi 6. Namzungumzia Lukosa Junior ambaye imesemekana kwamba anahitajika katika ligi kuu ya Norway, ambapo Simba Sports Club basi wapo katika mazungumzo na klabu ile kutokea kule Norway ipo tayari basi kuweza kuwalipa fidia klabu ya Simba kwa ajili ya mchezaji huyo, kwamba anaonekana ni mchezaji mwenye ubora, japokuwa ndani ya Simba bado hajapata nafasi. Sasa tayari zimekuja stories za chini chini, hope so kwamba wengi watanipinga, lakini siku zote ninapopingwa zinakuja baadaye story kuwa za kweli. Mimi nakuwa nakuletea zile za chini ya kapeti kabisa kwa kusogezea wewe, kuwa ninahitaji uwe mtu wa kwanza kuweza kuhabarika kupitia na sisi. Story ni kwamba Simba Sport Club wanataka kufanya usajili mwingine, kwa kuwa tunajua bado nafasi hiyo wanayo, uwezekano wa kufanya usajili Simba inao. Sasa kama kweli Simba watafanikiwa kumsajili mshambuliaji Emanuel Adebayor, kama tetesi zinavyosema, basi timu hiyo itakuwa ina faida sana kubwa sana katika kujitangaza kibiashara. Tunasema hivyo kwa kuwa tayari tumepata za chini ya kapeti kwamba Simba, tetesi ni kwamba Simba wanataka kumsajili Emanuel Adebayor, na hizo ni tetesi, bado hazijawa story kamili, lakini siku zote huwa tunasema tu kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja, na ndo Adebayor anatua Simba. Emanuel Adebayor, inasemekana kwamba Simba wameanza kumnyapia nyapia. Everything can be happen, kwa kuwa kila kitu kinawezekana. Nikukumbushe tu kwamba Adebayor amewahi kucheza katika klabu kubwa barani Ulaya kama vile Arsenal, Manchester City, Real Madrid, lakini pia Tottenham. Hizo ni tetesi na siku zote lisemwalo lipo, lakini kama halipo basi lipo njiani linakuja. Kwa hivyo get prepared, na kama unapenda kuniamini niamini tu kwamba tumezisikia tetesi katika vyanzo vya kuaminika kwamba Emanuel Adebayor basi Simba Sport Club wameanza kumnyapia nyapia, na yote hiyo pia ataweza kuchukua nafasi ya Lokosa, ambaye Lokosa Junior ambaye yeye anawindwa pia. Yeye alisajiliwa na hatujaona kwamba amepata nafasi ya kuichezea Simba, bado hajaaminika, hatujajua problem ni nini, lakini story ama historia yake basi, rekodi zake basi zimejitosheleza sana kwa asilimia kubwa kama nilivyokusogezea jana, kwa upande wake yeye Lukosa Junior, ambapo klabu ile ya Strømsgodset basi kutokea kule Norway ipo katika kuweza kumtaka huyo Junior Lukosa ambaye ana umri wa miaka 27 na alikuwa na mkataba wa miezi 6 na Simba, lakini klabu hiyo basi imeonyesha nia kabisa ya kuweza kununua kandarasi hiyo. Lakini rekodi zake kama nilivyokuambia, Lukosa akiwa pale Kano Pillars basi ya kwao kule Nigeria, ndani ya msimu wake wa kwanza tu amecheza mechi 14 na kutupia nyavuni mabao 5, hiyo ikiwa ni mwaka 2017. Lakini msimu uliofuata, naizungumzia msimu wa 2018-19, aliendelea kuwasha moto na kufunga mabao 14 katika michezo 15 tu. Yaani aliaminika katika michezo 15 na akafanikiwa kutupia mabao 14. Yaani ni mechi chache sana ambazo hakufanikiwa kufungwa. Kwa hivyo ana records nzuri kama klabu hiyo basi naamini inatembelea rekodi basi itaweza kumchukua. Lakini ndo hivyo, Emanuel Adebayor naye ametajwa kwa ukubwa sana, tetesi za chini ya kapeti ambazo tumezipata kwamba mchezaji huyo time yoyote anaweza kutua ndani ya Simba Sport Club, na wameanza mikakati hiyo kwa kuwa tayari nia wanayo, wameionyesha, lakini pia wana uwezo wa kuweza kusonga katika hatua ya nane bora, nizungumzia robo finali.
Simba Sport Club ina nafasi kubwa sana endapo tu itaendeleza moto ambao imeanza nao. Mpaka sasa hivi ana alama 6 na michezo yake miwili aliyocheza, bado ana michezo mingine minne mkononi. Kwa hivyo akijitahidi tu akaweza kukusanya alama zingine 6 ama 4 tu, basi Simba Sport Club atakuwa amejihakikishia mazingira ya kuweza kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa hivyo basi wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili basi waweze kwenda mbele zaidi. Chochote hicho kinawezekana. Kwa hivyo lazima waweze kufanya usajili wa hali ya juu. Lakini